Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Mama Dorcas, Pastor Dorcas Rigathi, mama yetu, viongozi wote walioko hapa, waziri wa maji ambaye pia ametoka hapa, viongozi wote walioko hapa, Your Grace, our Archbishop Dr. Jackson Ole Sapit, bishops ambao wako hapa, our newly consecrated bishop Anthony Mambo, bishops wengine ambao wametoka mbalimbali, retired bishops ambao wako hapa tukiongozwa na Bishop Emeritus Dr. Joseph Muchai, canons ambao wako hapa, archdeacons, the clergy, evangelists, lay readers, workers wote wa kanisa na Wakristo wote. God is good. Salimieni tu hivyo. God is good and all the time. Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nachukua nafasi hii kwa wale hawanijui, naitwa Martha Wangari, mbunge wa eneo hili. Kwanza, mbunge wa eneo la Gilgil. Nimezoea kukua kwangu. Ona Mugekari ya karibu nichukue kazi yako. Mbunge wa Gilgil constituency. Lakini leo nimekuja hapa zaidi kama Mkristo. Your Excellency, nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru sana sababu ya kukubali mwito wa kanisa hili. Tulipokuja kwako kwa niaba ya diocese hii, nilikuja mwenyewe kama Mwanglikana na nikakuomba uwe pamoja nasi. We want to thank you because you have walked with us. Tulikuwa na wewe kule Diocese of Mbeere pamoja na His Grace, na tulikuwa kwa consecration ya Assistant Bishop. Na Your Excellency, unakumbuka hiyo siku ilikuwa Mother's Day. Ilikuwa 12th of May, if you are bishop you can remember, na leo tumekuja Father's Day. Mi nafikiria hii mambo inaenda ikibalance. So we want to also take this opportunity na nichukue nafasi hii niwatakie akina baba wote Happy Father's Day. Na nimesema hivyo sababu unajua Mama Dorcas anasema ni Mama Boys. Sasa mahali Mama Boys ako iko Baba Boys. So Your Excellency na wale baba wote wako hapa, maombi yangu kwenu ni msiwahi tembea mrudi mkono mtupu, sababu mnaangaliwa kwa boma. So I pray that anytime you go out, you come back with something ndo uweze kulinda jamii. And I wish you a happy Father's Day. Our Archbishop, we are very proud of this election ambayo imepita, na tunasema kwamba sasa tuko na bishop mpya. We are very excited. You've done well as our bishop through your commissary, but now we have our own. So congratulations, the Right Reverend Anthony Mwaura Mambo, your spouse Lucy. We are very proud of you and your children, na tunajua kwamba tutafanya kazi mzuri na utatuendesha vizuri katika hii diocese. We are looking forward to actually getting a new leaf of life na tuweze kupata nafasi mzuri ya kuserve Mungu. Your Excellency, sasa umeshikana na Anglican, sioni ukiwachwa. Tukimaliza hapa tuko kwa Menja Gashathi kule Nyahururu on Sunday, usikose. Na hiyo ingine tuko Diocese of Nambale, tunaenda tukienda sababu tumekuwa marafiki. Haya, imefanyika. Tulimaliza Nambale. Hiyo ingine sasa Archbishop atatuambia mahali tunaenda sababu tunaenda Nyeri na kwingine. So we welcome you also for Nyahururu, kindly join us. Your Excellency, leo tulikuwa tumesikizana kwamba kama waheshimiwa tumeokoka. Tulisikizana hivyo. Sijui wameokoka hawa viongozi wameokoka mpaka ya mwisho ya mbinguni, lakini kwa leo ni kanisa. Si ni hivyo Wakristo? Hakuna maneno mengi. Lakini hii siasa, Your Excellency, hawa wananchi ndo wanaipenda sana. But today we are here sababu tunataka kufanya kazi ya Mungu, na tutaweka maneno mafupi mafupi, bila kelele, bila kutupiana maneno, bila cheche za siasa, ndo tuhakikishe kwamba tumemaliza vizuri. Na ile muhimu zaidi, Your Excellency na kanisa, ni mtukumbuke kama viongozi, mtuombee, tukumbuke Colossians 3:23, kila jambo ufanyalo fanya kwa moyo kama kwa Mungu na si kwa binadamu. Tukikumbuka hivyo mambo itakuwa sawa. So kwa hii time, Your Excellency, nitakuwa MC wa haraka sana, na nitapea wenzangu very few minutes, tukiharakisha harakisha 1 minute mbio mbio, ninaonyeshwa vizuri na His Excellency. Kwa hivyo nitaita wabunge, lakini kabla niite wabunge nataka nitambue viongozi wengine wakiwa mahali wako.
Ninajua kuna Head of Government Services Peter Mbae ambaye ni Mkristo wa hapa, mpigieni makofi, anatoka kule Subukia. Tuko na former MPs ambao wako hapa. Tuko na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, najua ako hapa. Tuko na viongozi wengine wa government ya national, lakini county tuko na deputy governor ambaye atashikilia hapo. For now niite wabunge na nitaanza na mbunge wa Kuresoi Kusini, Mwalimu Joseph Tonui. Mpigieni makofi.